Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia kupitia either YouTube ama podcast, iwe ni Google Podcast, Apple Podcast, Spotify ama kupitia katika Telegram ama WhatsApp, basi mafundisho yanakuwa posted kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya automatically utatenda vibaya, na kutenda vibaya utapata matokeo mabaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hivyo basi ni lengo la mafundisho ya Neema na Kweli kujenga imani yako wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Hii ni wiki yetu ya pili, lakini kabla sijapiga hatua nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ushiriki wako katika kusikiliza ni faraja kwangu. Ni faraja kwangu pamoja na timu yangu, lakini pia ni furaha kwa Roho Mtakatifu ambaye anatuletea mafundisho haya. Shukrani pia kwa wale ambao sio tu kwamba wamekuwa wakisikiliza, lakini pia wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote pia napenda kushukuru wale ambao wamekuwa wakienda kuwafundisha wengine kile ambacho wao wenyewe wamejifunza. Kwa kufanya hivyo basi mimi na wewe tunakuwa tumetenda kazi yetu kikamilifu kabisa kama mwili wa Kristo, na kuhakikisha kwamba moja, tumeenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili, tunafanya mataifa yote kuwa wanafunzi kama Bwana Yesu alivyoagiza. Nitoe shukrani za pekee pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na nikizungumza timu yangu ni pamoja na radio station ambayo tunatumia kufundisha ama kuleta mafundisho ya Neema na Kweli. Asanteni sana kwa maombi yenu. Niwashukuru pia wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba wanashiriki kwa matoleo yao kuhakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inasonga mbele. Shukran, asanteni sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu. Basi tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Tuko katika wiki yetu ya pili kama nilivyosema, na moja kwa moja tuende kwenye Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema, kwa maana siionee haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Ndani ya nini? Ndani ya injili, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kama utakumbuka, wiki iliyopita nilikuwa nikikusomea kutokea katika tafsiri ya Biblia ya Neno. Kwa hiyo na leo nataka niende kwenye Biblia ya Neno ili tuweze kusoma tena, alafu tutapiga hatua. Anasema, mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema haonei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Na kama unakumbuka wiki iliyopita nilijaribu kukuletea msisitizo, nikakwambia kwamba injili ama msingi wa injili ni Yesu Kristo na kusulubiwa kwake. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa pili na mstari wa pili utaiona pale. Paulo anasema, nimeazimu moyoni mwangu sitaki kujua kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo nikakwambia injili yoyote, habari njema yoyote, lazima iwe imejikita kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Sasa kuna makundi mbalimbali katika mwili wa Kristo. Kuna wengine wamejikita tu kusema kwamba Kristo, injili lazima imzunguke Kristo. Na kuna wengine wamejikita wanasema sisi tunaangalia kazi kamilifu ya msalaba ya Kristo. Lakini balance nzuri ni kwamba msingi wa imani yako uwe katika nini? Katika Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na tuliona Paulo anasema wazi kabisa kwamba anataka imani ya watu isiwe katika hekima ya binadamu, lakini iwe katika nguvu za Mungu. Na kwa maana hiyo basi Wakorinto wa kwanza ule mlango wa pili mstari wa 4 na wa 5 ndicho alichotuambia. Akasema kwamba kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu hakukuwa kwa maneno ama kwa hekima ya kibinadamu, bali kulikuwa katika dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa lugha nyingine, ilikuwa katika maonyesho, madhihirisho ya Roho Mtakatifu pamoja na nguvu. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Na tukaona katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema kusulubiwa kwa Yesu Kristo ndio nguvu ya Mungu. Msalaba wa Yesu Kristo ndio nguvu ya Mungu. Tukaona pia katika ule mlango huo wa kwanza mstari wa 24 tukaona kwamba anasema Kristo ndiye nguvu za Mungu. Kwa hiyo tukafikia hitimisho basi, Paulo anaposema kwamba imani yenu iwe imejengwa juu ya nguvu za Mungu, anamaanisha imani iwe katika nini? Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Sasa tukaona kwamba kila mara nitakaposikia habari njema inayomhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yangu kupitia msalaba, nikakubaliana na hiyo habari njema niliyoisikia, basi nguvu ya Mungu inaachiliwa ya kunipa matokeo. Kwa mfano, kama nitakubali kwamba Yesu alikuwa laana ili mimi niwe baraka pale msalabani, ninapoamini, kumbuka kuamini ni kukubaliana. Ninapokubaliana na huo ukweli, basi nguvu ya kunitoa mimi kwenye laana na kuniingiza mimi kwenye baraka inaachiliwa. Kama nakubali kwamba Yesu alikuwa masikini ili mimi niwe tajiri pale msalabani, ninapokubaliana na ukweli huo, basi nguvu ya Mungu inaachiliwa ya kunitoa mimi kwenye umasikini na kuniingiza katika utajiri. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa hayo ndio tuliyazungumza kwa kina wiki iliyopita. Kwa hiyo nitarudia kwa mara ya mwisho kwa sentensi nyingine. Kwa kusoma hapa, tunasoma Biblia ya neno kwamba mimi siionee haya injili ya Kristo. Kumbuka injili ya Kristo inamhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa maana ni uweza, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila anayekubaliana na hiyo habari njema. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama tunataka watu wafunguliwe, kama ninataka nifunguliwe ama niponywe, kama ninataka Mungu akutane na mahitaji yangu, basi hatua ya kwanza kabisa ni kusikiliza habari njema zinazomhusu Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya katika msalaba wake. Nitakapokubaliana na ukweli huo, nguvu ya Mungu ya kunitoa kwenye changamoto niliyoko na kunipeleka kwenye jibu inaachiliwa. Hilo ni la muhimu sana. Sasa tuendelee. Wiki hii nataka tupige hatua kidogo. Sasa nitasoma mstari wa 16 na wa 17 kwenye Biblia ya Neno. Anasema, mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili, ndani ya hii injili, hii habari njema inamhusu Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa wiki hii nataka tuzungumze habari ya hii haki itokayo kwa Mungu. Anasema haki itokayo kwa Mungu inafunuliwa, inadhihirishwa pale ambapo injili inapohubiriwa. Sasa kuna mambo ya kuyazungumza hapa. Haki ni nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa maneno mengine, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote ile. Kwa hiyo rafiki, hii haki ambayo ama huu uhusiano ambao hauna kasoro wala dosari ya aina yoyote, namna pekee unaweza kuipata, unaipata kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema injili inapohubiriwa, ile haki itokayo kwa Mungu inadhihirishwa. Ile haki itokayo kwa Mungu inafunuliwa. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo ni muhimu sana ukalijua hilo. Ni muhimu sana ukalielewa hilo. Ni muhimu sana ukalipokea hilo. Sasa hii haki inayotoka kwa Mungu ni zawadi. Tunaipata kama zawadi. Sasa kumbuka, kama kuna haki inayotoka kwa Mungu, pia kuna haki ambayo haitoki kwa Mungu.
Hili ni jambo la muhimu sana la kuelewa. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi hawalijui hili. In fact, Wakristo wengi hawana ufahamu wowote, hawaelewi chochote kuhusiana na kitu kinaitwa haki. Na kwa sababu hiyo maisha yao yamekuwa ni magumu sana. Moja, hawajui haki ni nini. Mbili, hawajui haki inapatikanaje. Tunakwenda sawa sawa? Na hili ni tatizo. Na tatu, hawajui matunda ya haki ni nini. Na kwa maana hiyo wamekuwa ni Wakristo ambao wanapapasa papasa, wanatembea kama watu wanaotembea gizani. Na Mungu kupitia Roho wake na kupitia neno lake hataki sisi tuenende kama vipofu. Anataka sisi tujue kile ambacho yeye mwenyewe amekifanya kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa hiyo hapa Paulo anasema, angalia ule mstari wa 17. Kwa maana katika Injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa niseme kitu hichi. Pasipo wewe na mimi kuwa na haki, haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kuwa na uhusiano na Mungu. Haiwezekani kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Haki ndiyo inayosababisha sisi tuweze kupata na kupokea vitu na kupokea baraka na kupokea zawadi kutoka kwa Mungu. Bila haki huwezi kupokea, huwezi kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu, kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe, ni haki inayotoka kwa Mungu. Sasa nimekuambia tena, hii haki inayotoka kwa Mungu ni zawadi. Hatuifanyii kazi. Tuangalie hapo alafu tutapiga hatua. Twende kwenye Warumi. Kumbuka tuko kwenye Warumi mlango wa kwanza, lakini nataka twende kwenye milango michache ili tukubaliane kwanza. Warumi mlango wa 5. Sasa kwa sababu ya kuokoa muda nitaenda moja kwa moja kwenye mstari wa 17. Nitaenda moja kwa moja kwenye mstari wa 17. Sawa eh? Anasema anasema mstari wa 17, anasema kwa maana ama kwa sababu, ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Sasa hapa kwenye Biblia ya Swahili Union Version wanazungumzia neno zawadi, wanaita kipawa. Sawa eh? Wanaita kipawa. Ukienda kwenye Biblia ya neno, neno hilo hilo hawaiti kipawa, wanaita karama. Kwa hiyo karama, kipawa, zawadi ni kitu hicho hicho. Angalia hapa anasema katika Biblia ya neno, anasema hivi: kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu mmoja, yani Adamu, mauti ilitawala kupitia huyo mtu mmoja, zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu na karama yake ya kuhesabiwa haki. Karama ya kuhesabiwa haki ama zawadi ya kuhesabiwa haki. Sasa kwenye Biblia Habari Njema wamepatia neno tafsiri zawadi kwa maana ya karama hiyo, lakini kwa bahati mbaya neno haki kwenye Biblia Habari Njema wanasema uadilifu. Sasa sikia nisome kwenye Biblia Habari Njema. Anasema kweli kwa dhambi ya mtu mmoja kifo kilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja, lakini ni dhahiri zaidi kwamba alichokifanya yule mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, ni bora zaidi wote wanaopokea neema na zawadi hiyo ya kufanywa kuwa waadilifu, yaani kufanywa kuwa wenye haki, watatawala katika uhai kwa njia ya huyo mmoja, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo pointi yangu ni hii rafiki. Nikusomee kwenye Kiingereza labda ili uweze kunielewa. Tasoma New King James Version. Kwenye Kiingereza anasema hivi: for if by the one man's offense death reigned through the one, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ. Kwa hiyo angalia pale anasema those who receive abundance of grace, wale wanaopokea wingi wa neema, and of the gift of righteousness, na zawadi ya haki.
Kwa hiyo nachotaka ukione hapa rafiki, anapozungumzia haki ya Mungu anazungumzia haki ambayo tunaipata kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ni haki tunayoipata kama zawadi kutoka kwa Mungu. Haki ya Mungu hatuifanyii kazi. Hatuna lolote tunaloweza kulifanya ili tuweze kupata hii haki. Hii haki tunapewa kama zawadi. Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa kuwa amejaa upendo, anatupatia hii haki kama zawadi. Kwa lugha nyingine, anatupatia zawadi ya kuwa na uhusiano naye usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Kwa hiyo huu uhusiano usiokuwa na shida, usiokuwa na hitilafu na Mungu tunaupata kama zawadi. Hatupati kwa kufanyia kazi. Ndio maana hata wokovu wako tuliangalia wiki iliyopita umeupata kama zawadi, hukuufanyia kazi. Sasa baada ya kusema hayo, twende nikakusomee, twende kwenye Warumi kwanza mlango wa 10. Nataka nikuonyeshe kwamba unaposoma Biblia siku zote ujue kuna haki za aina mbili ambazo zinazungumzwa katika Biblia. Kuna haki ya kwanza ambayo ni haki ya Mungu, ni zawadi, na kuna haki nyingine ambayo ni haki ya kibinadamu. Sasa twende kwenye Warumi mlango wa 10. Ama nitaanza mlango wa 9. Twende Warumi 9, tuanze mlango wa 9. Alafu tutaanza mstari wa ngapi? Mstari wa 30. Warumi 9:30, tutaenda mpaka ule mstari wa 32, 33, na baada ya hapo tutaingia mlango wa 10, tutaenda mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Anasema hivi, Paulo anazungumzia kuhusu Wayahudi wa Israeli, watu ambao walikuwa wamepewa Torati ya Musa. Anasema tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa, yani sisi tusiokuwa Wayahudi kwa jinsi ya mwilini, wasiotafuta haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo kwa imani, ni ile haki iliyo ya imani. Kwa anasema watu wa mataifa ambao walikuwa hawatafuti haki wamepata haki, wamepata uhusiano usiokuwa na dosari na Mungu. Lakini anasema wamepata haki ipi? Ni ile haki inayopatikana kwa imani. 31, bali Israel wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa hiyo kwa haraka haraka anakuambia kuna haki moja inapatikana kwa imani ambayo ndio watu wa mataifa wameipata, na kuna haki nyingine inayopatikana kwa sheria ndio ambayo Israel wanaitafuta lakini wameshindwa kuipata. 32. Kwa sababu gani? Kwa hiyo kwa nini anasema kwa nini Israel waliokuwa wanafuata sheria amri 10 Torati wameshindwa kupata hii haki kama zawadi? 32. Anasema kwa sababu gani? Anasema kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Kwa hiyo anasema hawa watu wameshindwa kupata hii haki ya Mungu. In fact walifuata haki inayopatikana na sheria wakashindwa kuifikia. Kwa nini? Kwa sababu hawakwenda kwa imani, walikwenda kwa njia ya matendo ama juhudi binafsi. Ngoja tuangalie, niangalie kwenye Biblia Habari Njema anasema nini huo mstari. Tuone kama tunaweza tukapata kitu pale. See? Anasema kwa nini? Kwa sababu walitegemea matendo yao badala ya kutegemea imani. Walijikwaa juu ya jiwe la kujikwaza. Kwa hiyo anasema hawa Israel hawakupata haki mbele za Mungu kwa sababu walitegemea juhudi zao. Angalia Biblia neno anasema. Anasema kwa nini? Kwa sababu walitegemea matendo yao badala ya kutegemea imani. Kwa hiyo anasema Israel walitegemea matendo yao kupata uhusiano usiokuwa na kasoro na Mungu badala ya kutegemea imani. Imani kwenye nini? Kumbuka imani yetu inajikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani. Kwa hiyo anasema kosa la Israel ni kwamba walikuwa wanafuata sheria, Torati, amri 10 badala ya kutia imani kwa Yesu Kristo. Na kosa hilo hilo rafiki tunaliona leo hii Wakristo wengi sana badala ya kutia imani yao kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, wameweka imani yao kwenye matendo yao. Imani yao wameiweka kwenye mwenendo wao na juhudi zao. Wengine wanadhania kwamba wanakubaliwa na Mungu kwa sababu ya maombi ya rehema ama yanaitwa maombi ya utakaso. Wengine wanadhania kwamba wanakubaliwa na Mungu kwa sababu wanatoa sana, kwa sababu wanafunga sana, kwa sababu wanaomba sana. Sasa kumbuka, kufunga, kuomba, kutoa, vyote ni vya muhimu katika sehemu nafasi yake. Kufunga kwako, kutoa kwako, kuomba kwako kuna matunda tu ukiviweka katika nafasi yake, katika nafasi sahihi.
Ukiviweka nje ya mahali pake havikuletei kitu, sana sana vinakuletea laana. Sikiliza, sitoi kwa sababu Mungu anibariki, natoa kwa sababu Mungu amekwisha kunibariki kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Sifungi ili Mungu anikubali, nafunga kwa sababu tayari Mungu ananikubali kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Unanielewa rafiki? Nina matendo mema sio kwa sababu natafuta kupitia matendo mema Mungu anikubali. Hapana. Nina matendo mema kwa sababu tayari Mungu amekwisha kunikubali kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya sasa hivi ni matendo yangu ya upendo kwa Mungu, sio ili nikubaliwe, lakini kwa sababu tayari nimekwisha kukubalika kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani. Yaani rafiki, naomba unielewe sana kwenye hilo. Naomba unielewe sana kwenye hilo. Baadhi kuna wengine wanadhania wakifunga wakaenda wakalala vichakani, wakateseka, wakalala chini. Kwa hiyo Mungu anawaangalia jinsi ambavyo wameteseka, anavutiwa, anasema ya yule amenifurahisha sana, yani yule safi sana. Haiendi hivyo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndio Biblia inasema wazi kabisa. Kumbuka somo letu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Waibrania 11:6 anasema wazi kabisa, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo my friend, mwenendo wako kama kila kitu unachokifanya msingi wake sio imani, wewe uko kwenye matatizo. Huna tofauti na taifa la Israeli. Sasa angalia walipoishia Israeli. Anasema hivi, tulikuwa tuko mstari wa 32. Jana urudie tena, alafu tupige hatua. Anasema namna hii, haleluya. Anasema kwa sababu gani? Kwa nini Israeli hawakukataliwa? Anasema kwa nini hawakukubaliwa? Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na kwamba mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika. Kwa hiyo watu wengi sasa ikifika mahali ukawaambia kwamba wewe unakubaliwa na Mungu kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya msalabani, watu wengi wanakwazika. Wakristo wengi wanakwazika, wanakasirika, wanataka uwaambie kwamba unakubaliwa na Mungu kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya mwenendo wako, na si kweli. Tunatakiwa tuwe na matendo mema, yes. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu sisi tumekwisha kubaliwa na Mungu na asili ya Mungu inakaa ndani mwetu, na hivyo basi kupitia matendo yetu yanathibitisha kwamba kweli Mungu anakaa ndani mwetu, kweli sisi na Mungu tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sifanyi matendo mema ili nikubaliwe na Mungu. Ninatenda matendo mema kwa sababu tayari nimeshakubaliwa na Mungu. Kwa maneno mengine, matendo mema ni matunda ya uhusiano wangu na Mungu nilioupata kupitia imani yangu kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani. Tunakwenda sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Shika sana hilo rafiki. Si mwisho wa siku utakaposimama mbele ya kiti cha enzi, kama imani yako haiko kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, rafiki, jehanamu ya kuhusu. Kinachotupa uhalali mbele za Mungu ni Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Sasa kama leo ungependa kumpokea Yesu Kristo, ama unasema mwalimu, mimi nimekusikia, nimekuelewa, msingi wa imani yangu ulikuwa ni kwenye dhehebu langu, ulikuwa ni kwenye tabia yangu na mwenendo wangu, na leo hii nataka kuweka rekodi sawa sawa, fanya maombi yafuatayo na yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambapo ni salama. Tuonane kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na